Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Sisi wilaya ya Karatu kwa mwezi wa Oktoba 2023 tumeweza kupokea jumla ya bilioni 1 milioni 684. Hizi fedha tumepokea kutoka serikali kuu kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba mbalimbali, lakini pia kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tumeweza kupokea fedha za mfuko wa jimbo milioni 78 na laki moja, lakini pia tumepokea fedha za ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya milioni 500. Hali kadhalika tumepata pia fedha za ununuzi wa vifaa katika vituo vyetu vyote vya afya katika wilaya yetu jumla ya milioni 300. Lakini tumeweza kupata milioni 100 kwa ununuzi wa vifaa tiba katika zahanati zote. Pia tumepokea shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, lakini hali kadhalika tumepata milioni 182 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe za msingi katika wilaya yetu. Hali kadhalika tumepata milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule za msingi. Pia tumepata milioni 28 ujenzi wa matundu ya choo katika shule za msingi. Tumepata pia milioni 36 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo kwa shule za kidato cha tano na sita. Hali kadhalika ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa kidato cha tano na sita kwa shule za sekondari jumla ya milioni 312. Hizi fedha zote ni jumla ni bilioni 1 milioni 762 na laki moja na elfu sita. Hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi wanakaratu kutuletea fedha hizi nyingi kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu. Tunamshukuru sana Rais kwa kuweza kutuletea hizi fedha na tunamwahidi sisi wanakaratu tukiongozwa na mimi mkurugenzi wao Juma Hokororo tutazisimamia hizi fedha vizuri kabisa na hatutaruhusu hata shilingi moja iweze kupotea. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hizi fedha zitatumika kwa nia ambayo imekusudiwa na matokeo yataonekana.